Ama kweli penzi la Diamond Platnumz na Zuchu linazidi kunoga. Ni miaka mitatu sasa wapo wote, lakini ukiliangalia ukilitazama ni kama vile penzi jipya. Yaani ni kama vile ni mapenzi mapya ama ni kama vile mahusiano mapya. Namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wanavyofanya, licha ya kwamba misunderstanding huwa zipo bana. Mikwaruzano kwenye mahusiano ni sehemu ya maisha. Kunaga tambarale kwenye jambo lolote lile. Si kwenye maisha ya kawaida, si kwenye maisha ya kimahusiano, si kwenye biashara, si kwenye nini, yani hakunaga tambarare, lazima tu quarrels zitokee, lazima tu miumizano itokee, lakini pale mnapokaa na kuyajenga basi kila kitu kinakuwa sawa sawia. And of course wawili hawa kweli kabisa huwa wanagombana, yani vile ambavyo huwa vinapostiwa si kwamba huwa ni kiki ama ni nini. Kuna baadhi yao kweli kabisa huwa ni kiki, lakini kuna vingine kweli kabisa wanakuwa na wanagombana, wanakuwa wamenuniana, wanakuwa hivyo yani. Lakini penzi lao ni kama jipya bana, nimefikia stage kiasi cha kwamba yani wamezoeana, wamezoea kuishi pamoja, wanapika na kupakua kiasi cha kwamba yani mwenzako akiondoka siku moja tu, enda akasafiri ama tu hayupo bana nyumbani, ama siku hiyo Zuchu pengine amelala kwake hajalala kwa Diamond Platnumz, yani kuna namna anakuwa anamisi kisawa sawa. Ushawahi kuelewa ile hali, ile moment ambayo ushazoea kuwa na mwenzako hapo nyumbani, hata kama ni rafiki tu kawaida, hata kama ni mama, hata kama ni dada, familia tu umemzoea hapo nyumbani, alafu akaja akaondoka siku mbili tatu, afu mlikuwa mnashare wote kitanda, namna ambavyo unavyojisikia, ile hali ya kumisi na kadhalika. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu wanavyoishi kwa sasa. Akaka picha bana kameteka hisia nyingi za watu, lakini zaidi unafahamu watu hawawezagi kuongea tu mambo mengine bila kuacha kumponda Zuchu. Zuchu amerushiwa mawe kweli kweli, amerushiwa mawe, yani amepigwa za uso. Hapa sasa hatuzungumzii uking'ang'a wake kwa Diamond Platnumz ama kumng'ang'ania Diamond, bali anazungumziwa muonekano wake. Hapa inaonyesha Zuchu alivyokuwa anaongea video call na Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond Platnumz alikuwa zake huko Morocco. Sasa kabla ya kurejea Bongo, Zuchu aliweza kuzungumza naye kwa njia ya simu, pengine ni katika harakati za kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya kule, kwa sababu Diamond alialikwa kama akaperform of course, akaperform ama akasherehesha kwa njia ya performance kwenye zile tuzo za CAF of course kule Morocco. Kwa hiyo na Zuchu amemsupport. Kuna video fulani hivi nilikuwa nimeona Zuchu kwa namna moja ama nyingine alikuwa anafuatilia ile show ambayo Diamond Platnumz anaifanya kule, alafu Zuchu anatazama kwenye screen yake, anatazama kwenye TV, alafu anacheza cheza. Yani ni kama walikesha wote, walikuwa wanasapotiana kwa namna hiyo, licha ya kwamba sio physical. Sasa wamezungumza bana kupitia video call, bebe yuko Morocco, bidada yuko Bongo, na wamezungumza watu katika harakati za kupongezana. Je, wewe unakumbukaga kumpigia mpenzi wako hata video call ama ndo vile unaogopa usije maana kuna wengine wakiondoka na wameondoka hata video call hawapokei. Ndio maana wasichana wengi sana wanakuwa wanaumia, wanajua kabisa huyo mtu mbona hapokei video call, maana hakwenda kikazi, yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, lakini hawa wanazidi kuonyesha uaminifu kwenye mahusiano yao. Penzi limenoga mpaka video call unaambiwa Zuchu anapigiana na Diamond Platnumz, licha ya kwamba hii si video call ya mara ya kwanza. Mara kwa mara huwa wanapigiana simu. Sasa hapa muonekano wa Zuchu pia kwenye hii video ni mambo yamekuwa mambo. Of course kuna video call ambayo ni nzuri. Ukitazama zile screenshot za video call lazima tu sura sijui itakaje. Lakini ndio hivyo, watu wengi sana hapa wanasema mbona Zuchu kazeeka? Kumbe Zuchu kazeeka na hamtuambii. Watu mna siri kweli kweli namna ambavyo muonekano wa Zuchu ulivyokaa. Bora Diamond anaonekana kwa mbali, kwa hiyo hauwezi ukamview, hauwezi ukamuona yani vile kiukaribu zaidi, lakini Zuchu hapa anaonekana kabisa, yani anaonekana na hii picha ama hii screen ni Diamond Platnumz ndo aliweza kuishare ama kuiposti kupitia kwenye Insta story yake. Sasa wengi sana wamecomment. Of course kuna wengine ambao wamesifia penzi lao, lakini kuna wengine wamemnanga zaidi Zuchu, yani wamenanga muonekano kuliko kijambo ambalo limefanyika hapo. Kama huyu hapa amekaa, limekaa kama puto la Halloween mpaka nimeshtuka. Yani muonekano wa Zuchu, unajua kuna yale maputo ya Halloween. Yes, ndo akachora hapo hadi hivyo viemoji vya hilo puto linavyokuwa, nakwambia ni mpaka ameshtuka. Lakini huyu alicomment akasema ila Zuchu kazeeka kumbe. Yani kwamba Zuchu kuna muonekano fulani hivi ambao nao wa kizee, yani kwamba kazeeka kutokana na hiyo.
Hiyo picha hapo inavyoonekana. Lakini mwingine alicomment akasema sura imenuna, yani kwamba sura ya Zuchu imenuna. Huyu anasema Zuchu na Mama Dangote, Mama Dangote ni mrembo. Jamani, yani matusi sasa. Yani kwamba Zuchu na Mama Dangote, licha ya kwamba Mama Dangote tayari kashamaliza ujana, ni mzee sasa hivi, na hakunaga mzee ambaye ukimtazama unaona urembo wake wa ujanani. Hapana, kuna vitu tu ambavyo vipo makunyanzi kunyanzi, na ndivyo Mama Dangote vile vile. Licha ya kujitunza nini, lakini unaona kabisa muonekano wa kiutu uzima kwa sasa ama wa kibibi unazidi kumnyemelea. Sasa ndo aje kufananishwa na Zuchu, yani kwamba kulinganishwa ama kushindanishwa kwamba ni Mama Dangote na Zuchu, yani mrembo ni Mama Dangote. Haya, lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba wambea hicho kinawaumiza, yani kwamba hivi ambavyo wanapigana video call na kuzidisha huba, basi ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi sana. Lakini huyu amecomment akasema hadi nimemsahau, yani hadi nimemsahau, yani mpaka amemsahau Zuchu by the way, anajuliana, anasema hivyo namna ambavyo Zuchu anavyoonekana hapo unaweza ukakimbia. Lakini huyu alicomment akasema Zuchu wetu unawaumiza watu, chuki la penzi lake, watu kwenye chuki la penzi lake. Lakini huyu mwingine alicomment akasema kwamba kazeeka na utamu wake, shida iko wapi? Yani kwamba Zuchu kazeeka. Huyu anasema wewe una uhakika gani kama Zuchu ndo alimpigia mpenzi wake, kama yeye D ndo kampigia Zuchu, je, unaona? Lakini mwingine alicomment akasema mdomo koma tena koma. Huyu anasema mdomo koma, pita kule usifungue kuongea lolote. Yani pita, kuna wengine wanazuia vinywa vyao kuzungumza kwa sababu akizungumza anaweza kazungumza vibaya. Haya, lakini mwingine alicomment akasema makeup husaidia, yani kwamba makeup kuna namna zinasaidia kusitiri vitu vingi sana usoni. Kwa mtu akipaka makeup, jamani mbona Zuchu ni beauty. Yani ni kuna namna na urembo fulani hivi wa asili. Sema tu ni video call. Screenshot au picha imetoka vibaya, kwa hiyo kuna namna watu wanaona pa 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 hamna kitu. Huyo anasema hii jigo makeup zimewateka usoni. Lakini huyo anasema hana makeup, pua kubwa kama ya Baba Levo. Yani kwamba hana makeup, kwa hiyo pua lake hapa limeonekana kuwa kubwa kweli kweli. Komenti nyingi, wanasema kafanana na yule bibi, lakini wanasema hii video call bila ya makeup. Huyu anasema uchawi upo sio bure. Yani kwamba Diamond ni kama amerogwa hivi na Zuchu, kwa sababu kwa namna alivyo Diamond afu na mtu kama Zuchu pengine kimuonekano kwa anamaanisha kwamba pengine kuna vitu ambavyo amevutwa navyo Diamond Platnumz vya kimazingira mengine. Kwa hiyo huyu amecomment akasema kataka hiyo picha, kutoka kwenye hiyo picha nimejifunza mengi sana. Kwanza kujikubali, maana Zuchu hapo amesuka twende kilioni, lakini mabinti zetu wangetaka kusuka suka rasta. Lakini akaandika kingine ni mapenzi ya dhati, lakini wengine kuishi maisha yako kwa uhalisia. Kwa hiyo ni kama amempongeza vile bibi Zuchu kwamba katika hiyo picha licha kwamba watu wengi sana wananenanga, lakini kuna ile hali ya kujikubali, kwa sababu hapo Zuchu licha ya kwamba ni star mkubwa, lakini amepiga zake tu twende kilioni tena zimefumuka. Yani nywele za mkono tena zimefumuka, na hana makeup, hana kitu chochote kile, amesuka twende kilioni, ana yale marasta kama hivyo, unaona. Lakini pia mapenzi ya dhati ametajwa hapa kwamba ni wawili wana mapenzi ya dhati, yani sio kwamba ni mapenzi ya sababu, yani kwamba sababu wewe ni mrembo mimi nimekupenda, sababu wewe ni nini mimi nimekupenda. Yani hajapendea kitu bali amependea utu, yani wanapendana hivyo. Lakini pia kuishi maisha yako ya uhalisia, Zuchu hafeki, yani anaishi hivyo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye upande wa comment. Mtazamo wako ni upi ukizungumzia penzi la Diamond Platnumz na Zuchu? Yes, lakini pia muonekano wa Zuchu kwenye hii video call. Achilia comment hapo, lakini kwa mengine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni